Hivi karibuni nimekutana na Mzee Kassim Akida, shujaa aliyejitoa kwa ajili ya uhuru wa Tanzania. Mzee huyu alitembea kwa mguu kutoka Muheza hadi Dar es Salaam ili kuunga mkono matembezi ya Azimio la Arusha. Hebu tusikilize simulizi yake ya kihistoria. Shujaa huyu hakuwa peke yake kwenye matembezi hayo, alikuwa na wenzake saba, yeye akiwa wanane. Wenzake saba wote wameshatangulia mbele ya haki, yeye amebaki bado yu hai.
Ndiyo.
Na kizuri cha kufurahisha ni kwamba historia alikuwa akiwahadithia watoto wake kila walipokuwa wakikaa.
Sana.
Tunaye kijana wake hapa ambaye atatuambia historia ya baba ilikuwaje, namna ambavyo alikuwa akisikia, kwa sababu baba umri wake ni mkubwa, miaka 95, viko vitu ambavyo tayari amekushaanza kusahau. Matembezi yalianzia hapa Mkuzi kupitia Pangani, Mwera mpaka kutokea Dar es Salaam. Anasema walikuwa wakitembea huku wanacheza na kuimba. Hali ilikuwaje baba, kwa jinsi ambavyo mlikuwa mnahadithiwa?
Mzee alivyoeleza anasema kwamba wao kama walivyosema awali kwamba walikuwa wako watu 8 na wenzake 7 ameshafariki, akiwemo kiongozi kabisa hiyo ngoma ambaye alikuwa anaitwa Mzee Jalili na mwingine anaitwa Kiogwe na wengine majina yao pia hata mimi nimeyasahau. Kwa hiyo walikuwa wanatembea wakiwa na hiyo ngoma inaitwa Shime.
Ngoma ya Shime.
Ngoma inaitwa Shime. Na makopo, wanapiga makopo na huku wamefunga kengele miguuni mwao. Naita njuga wakati tunaziwa hivyo. Kwa hiyo wakawa wanatembea na kuimba nyimbo zao. Kwa hiyo wakawa wanatumia mwimbo mmoja mzuri sana ambao ameutumia mzee, asema kwa muda mrefu alikuwa anasema
Huo wimbo baba ameshawahi kuwaimbia nyie?
alishai kutuimbia. Alikuwa anasema mwimbo, alikuwa anaimba zaidi, alikuwa anasema Daisama ni hae kwenda mwendo wa miundi, siku ya kwanza tigone ya mwela, ya kaidi tigone ya sadani, ya natubaga moyo, taita mpaka Daisama tengia na kio, Daisama ni hae kwa bwana mkubwa. Daisama ni hae kwenda mwendo wa miundi, siku ya kwanza tigone ya mwela, ya kaidi tagone ya sadani, ya hatubaga moyo, tawabaga moyo tengia Daisama, siku ya 10 tengia na kio, Daisama ni hae kwa bwana mkubwa. Kwa hiyo siku 10 walitembea.
Walienda siku 10.
Kwa maana alikuwa ile nyimbo wanaimba kutokana na ile miji walikuwa wanapumzika, wanapokewa na baadhi ya watu, kwa sababu taarifa zao zilikuwa zimeshatangulia kwenye baadhi ya miji kupitia uongozi wa serikali kwamba kuna kuja watu wanakwenda mwendo wa miguu mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio hiyo kwamba siku ya kwanza wamelala Mwera, siku ya pili wakalala Sadani, mbuga ya wanyama hapo walikini walihifadhiwa, wakaingia sehemu kijiji kingine hapo katikati ambacho sina kumbukumbu nacho, afu wakaingia Bagamoyo wakalala Bagamoyo. Siku ya 10 ndio wanaingia Dar es Salaam usiku, wameingia usiku, lakini wakapokelewa na Mheshimiwa Kawawa. Wakati huo Mwalimu Nyerere alikuwa ametoka kidogo, lakini asubuhi yake Nyerere akawa amefika, naye akawa yuko kwenye hali ya kuwapokea hawa wazee. Kwa hiyo aliwapokea wazee hao asubuhi wakati huo kumekucha. Kawawa alipokea usiku ule ule na lakini akawahifadhi, lakini asubuhi ndio mwalimu alifika Nyerere akawa yuko na hao wazee.
Ambacho baba anakizungumza mara kwa mara kwenye Azimio la Arusha, anasema ni kitu gani kikubwa ambacho walijifunza?
Wao kwa kadri alivyokuwa anaongea naye mzee, anasema walijifunza sana umoja na mshikamano. Maana anasema kwamba kwa sasa hivi alikuwa anatuambia nyinyi mkiambiwa mtembee wa miguu hadi Muheza tu bila kulipwa hamtakubali.
Ah, kabisa.
Lakini sisi tumetembea miguu mpaka Dar es Salaam kwa muda wa siku 10 hizo, na tukawa tunakula vitu vya ajabu njiani, tunakula mihogo, tunakula ndizi, sehemu nyingine tunalala sisi bila hata kupata riski, lakini tupo tu tukawa tunatembea kwa ajili ya Azimio la Arusha.
Anasema hasa nini kiliwasukuma kufanya hicho kitu, matembezi hayo?
Yeye anapozungumza anasema ilikuwa ni ile ari ya umoja wao walikuwa nao, na kwa ajili ya kuunga mkono kauli iliyotoka kwa mkubwa wao. Maana wao walikuwa Nyerere anapozungumza kitu wao walikuwa wanakiunga mkono haraka sana.
Sana.
Kwa hiyo ile tendo kwamba wameambiwa kuna Azimio la Arusha, wao wakaona hapana, sisi ili kumuunga mkono Bwana Nyerere, basi na sisi tuunge mkono hii matembezi haya ya mwendo wa miguu twende mpaka Dar es Salaam. Ndio kikubwa ambacho walikiangalia. Hawakuangalia faida yote kupata chochote kulipwa au nini, hapana. Na hata Dar es Salaam walichopewa ilikuwa ni nauli kwa ajili ya kurejea kwa mwendo wa gari sasa. Ndio wakarudi kwa wakati wanarudi.
Kabisa.
Lakini hawakuangalia malipo. Ilikuwa ni ari ndani ya mioyo yao. Na mzee alifanya mambo hayo kwa muda mrefu sana, siasa ilikuwa imemuingia sana.
Kuna kitu chochote ambacho mzee anasema kilimuathiri wakati akiwa anafanya siasa wakati enzi za ukoloni?
Kwanza hakuweza kuwa tena mtumishi wa serikali.
Mwanzo alikuwa mtumishi wa serikali.
Aliwahi kuwa mtumishi wa serikali, lakini baada ya kujiingiza kwenye siasa, basi na wakati ule ukishaingia kwenye siasa hutakiwi tena kuwa katika shughuli za aina yote za kiserikali.
Baba yeye alikuwa nani?
Aliwahi kuwa mwalimu kwa kipindi fulani, lakini kwa kipindi kidogo sana, maana yeye aliona kwenye serikali ndo, kwenye chama ndo kutamsaidia zaidi. Maana alikuwa yeye akikaa anaota tano tu.
Hakuwa na kitu kingine.
Kabisa.
Na ndio maana alikuwa hata mwalimu wakati anakuja Muheza walikuwa wanawasiliana sana na Mwalimu Nyerere na baadhi ya wazee wenzake wanaongea masuala ya uhuru tu wa nchi hii.
Aha. Kwa hiyo sasa alipoachishwa kazi hiyo ya utumishi wa umma, anavyohadithia maisha yalikuwaje?
Mwenyewe anasema maisha yalikuwa ni mazito kwa sababu sasa alikuwa anategemea kufanya siasa ambayo ilikuwa halipwi. Hata kwenye mikutano Tanga alikuwa anakwenda kwa kutumia pesa zake, yeye alikuwa anauza mahindi ambayo alikuwa analima mwenyewe, akawa anakwenda Tanga kwenye mikutano na anawasafirisha wajumbe kwa kupitia magari, analipa nauli ili watu waende wakamsikize mwalimu anasemaje kama amekuja, au je wakubwa wanasemaje Tanga, anapeleka Tanga kwenye vikao vya chama.
Kabisa.
Hicho ndio alikuwa anakifanya.
Na alifanikiwa vipi sasa kuwashawishi na wengine kuingia kwenye chama, labda kugawa kadi, kufanyaje? Yaani hali ilikuwaje kwenye nguvu ya ushawishi?
Hali ilitokea ni nzito sana kwa taarifa yake aliyoambia mzee. Kuna siku moja wakati walikuwa wanazungumza na mwalimu Muheza pale Relwe, ana sehemu kuna kijumba sasa hivi ni ofisi ya kata, akiwa mwalimu alikuwa anafikiria fikiria sana hapo. Wakati wanazungumza hapo, hawajamaliza mazungumzo yao, ikawa tayari kuna masuala ya ajabu ajabu yanatokea kwa watu wa koloni hao. Kwa hiyo alivyoondoka pale kwenda Tanga na Mwalimu Nyerere pamoja na akiwa na mwenzie mmoja mzee ambaye jina lake pia nimelisahau, alishafariki mzee. Wakaenda mpaka Tanga. Kufika kule wakaambiwa na mwalimu kwamba msikate tamaa namna jinsi ya kuendesha chama cha TANU. Chama cha TANU kitashinda tu na ukoloni utaondoka ndani ya nchi hii. Na mwisho kabisa akaambia sasa natoa kadi za TANU, mwende mkazigae kwa wanachama.
Aliyetoa kadi ni Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Nyerere mwenyewe alikuwa na mtu wake mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi mmoja, lakini sikumbuki jina lake, ni mtu kama mtu ambaye ndo alikuwa karibu na mwalimu kama
Mwalimu Nyerere alitoa kadi, alikupa?
Kadi ametoa na yeye mtu mzima.
si mwalimu mwenyewe.
Ukarudi nazo nyumbani kwa ajili ya kuzigawa.
Kwa hiyo
Sasa alipofika ilikuwaje kwa watu wengine ili kuwaelewesha?
kwanza alipofika Muheza, kwa jinsi ya usumbufu wa kwamba wakati ule ukionekana na kadi ya chama cha TANU ni tatizo kubwa sana. Mzee mama akawa yuko naye mjini, maana walikuwa na kibanda chao kule Muheza. Kwa hiyo akabidi amshawishi mama aende pale kumpokea kwenye stendi akiwa na kaka yetu mgongoni ambaye ndio namfuatia mimi. Wakaona zile kadi kama zitakuwa zimejulikana nazo mzee, ilikuwa ni habari kubwa sana. Na za mzee mwenyewe ndio akawa anaelezea. Wakaziongeza zile kadi kwenye mgongo wa mama akiwa pamoja huku amebeba mtoto, akawa kama vile amebeba mtoto tu peke yake, kumbe kadi nazo ziko humo za TANU.
Kwa hiyo wakienda kugawa kadi, mama anabeba mtoto mgongoni pamoja na kadi.
Na zile kadi ndio walivyokuwa anafanya mzee. Kwa hiyo wakaenda kuzigawa hizo kadi sehemu za Mtindiro, Kilulu na Mkuzi, ambako ndio yeye alikuwa ni kama mwenyekiti wa wodi, walikuwa wanaita wodi wakati huo, sio hizi kata. Walikuwa wanaita wodi.
Odi.
Kwa hiyo wakawa wanazitembeza kwenye hizo wodi kwa ajili ya kuwapa wanachama watano, kuwaingiza na kuwashawishi watu wachukue kadi za TANU.
Watu wachukue kadi za TANU.
Lakini alikuwa anahangaika na mama, maana tendo la kuzishika kwenye mfuko hivi ukiwa unaonekana una kadi za TANU ilikuwa ni tatizo.
Sasa nyinyi kama familia mmejifunza nini hasa kupitia maongezi ya mzee na hasa kwenye Azimio la Arusha na maisha aliyoishi ya siasa wakati huo?
Sisi tulijifunza kwamba kwanza tushikamane, kama mzee alivyokuwa anasema kwamba kipindi cha zamani walikuwa wanakubali sana kushikamana. Hata majengo mengi ya serikali wamejenga kwa ajili ya mshikamano tu, bila kuangalia serikali ina uwezo gani. Walikuwa wanapiga mbiu, wanaitana, wanaenda kujenga majengo ya hospitali, majengo kama ya shule, wanapiga matofali, kama ni udongo, kama ni banda la kujenga, kwa vyovyote walikuwa wanashikamana sana bila kuijali serikali.
Kabisa.
Kwa hiyo na sisi tulichojifunza ni kushikamana. Hapa nyumbani tunavyoishi tumeishi wana familia tu zaidi. Ingawa mimi nikaingia zaidi kwa mzee katika hali ya siasa. Baada ya kuniambia namna jinsi ya siasa ilivyo nini, nami akaniingiza huko.
Kwani mzee ana watoto wangapi?
Tuko 8.
Kwa katika hao nane wewe ndio ukapenda siasa.
Nikapenda siasa. Nikajiingiza kwenye siasa, nikawa ni mwenyekiti tangu nimeanza kwenye kitongoji mpaka nikafika hatua nikawa mwenyekiti wa chama, tangu umri bado nikawa mwenyekiti wa umoja wa vijana, baadaye nikafika hatua nikawa mwenyekiti wa CCM kabisa kata. Miaka 15 nikiwa mwenyekiti wa kata hii ya Mkuzi kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi. Nikafanya kazi hiyo sana, na kama kawaida haina malipo. Hivi sasa ndio vijana wako kwenye chama mpaka wamepatiwa hata usafiri. Sisi tulifanya kazi kwenye chama, sikupata chochote, hata sumni nilikuwa sipendi. Na nilikuwa naenda kwenye mikutano, nafungua mikutano ya chama, nahangaika kwenye kata hii nzima kufanya mikutano na wanachama wa CCM, kuhamasisha watu wakipenda Chama cha Mapinduzi.
Mzee katika mambo yote aliyopitia aliwahi kuambia siku moja kwamba kuna siku alijikuta amekata tamaa.
Yeye Aliwahi kuwa na kukata tamaa, lakini sio kama kukata tamaa, bali asema kulikuwa na kipindi alichoka kutokana na kwamba alikuwa anagubuziwa sana. Alikuwa anagubuziwa sana na familia tena. Watu wakawa wanamsema sana kwamba wewe siasa itakuua, unajali sana masuala ya siasa ambayo huna mshahara yoyote unaolipwa.
Kabisa.
Kwa nini unaendelesha mambo ya siasa, unaacha familia yako, watoto wako wanapata shida? Maana sisi tulisoma kwa taabu sana.
Kabisa.
Lakini yeye alikuwa anasema kiu yake ni nini hasa katika kufanya hayo na kutembea matembezi ya Azimio la Arusha? Kiu yao ilikuwa ni nini wakati huo?
Kiu yao kubwa alivyokuwa anasema mzee ni kuhakikisha kabisa nchi inakuwa huru. Inafikia hatua wanakuwa huru. Uhuru wa nchi upatikane, watu wajitawale wenyewe. Na mzee alisema tulikuwa tuna imani iko siku tutajitawala tu wenyewe. Asema tulikuwa tukikaa sisi tulikuwa tunaamini kabisa kama iko siku.
Kuna lolote labda ambalo mzee amekuwa akilisema sana au tamanio lake ambalo analo yeye siku zote amekuwa akiliimba tangu nyinyi mkiwa vijana wadogo mpaka mmefikia umri huu? Kuna chochote ambacho unafikiri mzee huwa anakitamani sana kukisema? Labda moja kati ya vitu ambavyo baba anasema Azimio la Arusha liliwafunza ni kitu gani siku zote ambacho amekuwa akiwaambia kama familia?
Mzee ilikuwa ni kila siku mazungumzo yake makubwa sana kwamba Azimio la Arusha limeleta umoja, mshikamano ambao ulikuwa hauna kifani, kwamba walikuwa wanafanya shughuli zao bila kujali. Bila kujali kipato kwamba watalipwa nini. Walikuwa wanashirikiana sana katika baadhi ya mambo yao mengi sana. Ujenzi mwingi wa majengo yao wamejenga kwa kujitolea, ambao yapo leo yanatumiwa na serikali ingawa mengine yamekarabatiwa.
Kabisa.
Lakini ni kwamba akasisitiza mshikamane sana. Halafu yeye akawa anazungumza kwamba siasa msitupe, na ndio maana na mimi nikaiendekeza, nikaibeba, nikawa kiongozi sana kwa upande wa mambo ya chama na upande kwenye serikali pia, kama nilivyokuwa mwenyekiti wa kitongoji na mjumbe wa serikali ya kijiji kwa muda mrefu tu. Kwa hiyo ni kwamba mimi nimejaribu kubeba yale mazungumzo yake, wenzangu wana shughuli zao nyingine, lakini mimi nimejaribu kubeba hata udiwani nishagombea. Lakini kura hazikutosha.
Kabisa.
Kwa hiyo uzalendo baba, wakati huo mlikuwa mnajifunza sana uzalendo.
Baadhi ya kupendana.
Kupendana ndio ilikuwa jambo kubwa.
Ndio mshikamano.
Shikamano. Sawa. Sasa labda ni kitu gani ambacho mzee amekuwa akikisema sana katika maisha yake yote tangu kukua kwenu ambacho mnakisikia na kisema sana kupitia hizi siasa ambazo amepigania uhuru wa taifa letu?
Mzee kauli yake kubwa ambayo anaisema sasa hivi na ambayo inamnyongesha sana, na hata akifa leo atakuwa bado roho yake haiko hivyo sana, kwa sababu ndio hivyo, kifo ni ahadi ya Mungu, lakini ni kuonana na kiongozi mkubwa wa nchi. Kiongozi mkubwa wa nchi hii. Yani alikuwa tangu wakati wa Kikwete nani wote alikuwa na hamu sana kukutana na rais haswa wa nchi. Anasema mimi nikikutana naye asinipe hata senti yake, lakini tendo la kukutana naye bwana, nitakuwa nimeridhisha roho yangu kwamba nami nimepigania uhuru wa nchi hii, lakini leo nimekutana na kiongozi mkubwa anayeongoza nchi. Ndio mzee anasema mimi tendo la kumshika kiongozi wa nchi hii mkubwa mkono hivi, basi hata kama sikupewa chochote, yani hata sihitaji chochote kwao, lakini tendo la kukutana na kiongozi anayeongoza nchi nitakuwa niko faraja sana. Na wanangu nimeambia hata nikifa nitakuwa radhi mno, kwa sababu najua nilichokifanya kipindi chote basi kimeletea matunda. Nimekutana na kiongozi ambaye anaongoza nchi. Maana tumemenyana sana katika kuitafutia nchi uhuru. Lakini mtu ambaye nimekutana naye mimi na tumekaa tukazungumza ni Nyerere.
Kabisa.
Anasema Nyerere nimekaa naye sana, tumezungumza mengi sana tukiwa Muheza au Tanga, lakini kiongozi mwingine yoyote mkubwa wa nchi hii sijawahi kukutana naye
Sana. Sana.
Kutana naye.
tena.
Mzee Kasim, kuna chochote ambacho unakikumbuka ambacho umewahi kuzungumza na mwalimu ambacho mpaka leo unakikumbuka?
Nyerere.
Mimi mwenyewe sana sana.
Umeongea naye Nyerere sana.
Umeongea naye sana.
Sana sana.
Ukumbuki chochote ambacho mliongea?
Sisi bila kupeana urongo.
Mlikuwa mnaongea ukweli?
Walienda vizuri sana.
Mlienda vizuri.
Azimio, azimio, azimio la Arusha, azimio, azimio, azimio la Arusha la mtaka mwananchi, kijembe mkononi.
Salam taka mwananchi ya mkono.
Mtazamaji, kupitia makala hii fupi, bila shaka kuna jambo umejifunza. Sisi pia ambao tulikuwepo hapa tumejifunza mengi.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo tumejifunza ni kutokata tamaa kwenye kila jambo unalofanya.
Sana.
Tumejifunza uvumilivu, tumejifunza upendo, tumejifunza mshikamano, tumejifunza kuwa wamoja.
Haswa.
Hayo ndiyo mambo ambayo yalikuwa yakifanyika wakati wa matembezi ya Azimio la Arusha, pamoja na kuwa mzalendo kwenye kila kitu ambacho unakifanya.
Kabisa.